Ugonjwa huu upo, lakini sio ugonjwa mpya. Umekuwa ukitolewa taarifa mwaka 2010, 2013, 2014, lakini nataka kukiri kwamba mlipuko wa 2019 umekuwa na idadi kubwa ya wagonjwa, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezikusanya kutoka katika vituo mbalimbali vya kutoa huduma za afya kuanzia Januari mpaka tarehe 19 mwezi wa 6 tuna wagonjwa wa dengi 4320. Lakini vifo ambavyo vimetolewa taarifa hospitalini ni vifo 4. Kwa hiyo mlipuko wa mwaka huu umekuwa ni mlipuko mkubwa, na kama nilivyoeleza, zipo hatua mbalimbali ambazo serikali imechukua katika kukabiliana na ugonjwa huu, ikiwemo kuhakikisha kwamba tunapambana na mbu wapevu ambao tunaita adult mosquito, lakini pia na viluilui ambao wapo katika mazalia ya mbu. Kama nilivyoonyesha kwamba serikali tumenunua lita 60,000 za viuadudu na ambazo tumezisambaza katika halmashauri 5 za mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tumeunda kikosi kazi cha kuhakikisha kwamba tunakuwa na mikakati mizuri ya kudhibiti na mbu. Lakini nataka kukiri kwamba imekuwepo changamoto ya matibabu, hasa vipimo vya homa ya dengi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuwa ni serikali ya wanyonge inayowajali wa Tanzania, imeamua kwamba vipimo sasa vya homa ya dengi vitatolewa bure katika vituo vya umma vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo niwatake waganga wafawidhi wa vituo vyote vya serikali, hasa katika mikoa ambayo ina milipuko, kuhakikisha mtu pale umemwona na dalili, sio kwamba utaenda tu utapimwa, mganga ataangalia dalili zote, atapima malaria, hana malaria, atapima magonjwa mengine, akikuandikia kwenda kupima dengi, basi unatakiwa kupata huduma za vipimo bure.